Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Oi, oi, yes, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika muda huu wa leo. Tunataka tuongee yale yaliyojiri katika michezo, na siku hii ni siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ni siku nyingine tena ambayo tunawaletea habari ambazo zimejiri. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo Sharon Alon wa Vumbua TV. Habari iliyokuwa ina trendi siku ya leo na ina trendi muda huu ni kuhusiana na mchezo wa Simba Sport Club na Wydad Casablanca kutoka Morocco, ligi ya klabu bingwa Afrika ambayo ni ligi ambayo inachezwa leo. Hatua ya robo finali inaanzia hapa Tanzania, robo finali ya kwanza, afu robo ya finali ya pili itaenda kumalizika kule Morocco. Maana Wydad Casablanca katika kundi lao group A walikuwa wanaongoza kundi na Simba walikuwa ni wa pili katika kundi C. Kwa wamekutana ili kuoneshana ubabe na kuweza kumjua nani anaingia katika nusu finali, yani katika klabu nne bora za Afrika katika kombe la klabu bingwa Afrika mwaka 2023. Ni siku nyingine tena tumeleta uchambuzi pale ambapo inaonekana kama Wydad Casablanca walivyotua Tanzania walikuwa na hofu na wachezaji wengi. Waliangalia dabi ya Simba na Yanga, watu walioiti ni kwamba waliocheza vizuri siku hiyo kwa upande wa Simba alikuwa ni Mzamiru Yassin, Clatous Chama pamoja na Kibu Dennis na golikipa Ali Salim. Baada ya kutua wakanamuongelea sana Kibu Dennis Wydad Casablanca, wakasema ni mtu mwenye umbo zuri na ana spidi na anamiliki mpira, ni mtu hatari, lazima muangalie. Wydad Casablanca amemwongelea sana Clatous Chama kwamba ameingia mara nyingi sana katika uchezaji bora wa wiki katika klabu bingwa Afrika katika hatua makundi, vile vile akiwa mfungaji wa goli bora msimu katika wiki fulani la klabu bingwa Afrika katika hatua makundi, wakiwa wanajua kwamba huyo Clatous Chama leo atakuwa ni mtu hatari na vitu hatari vitaonekana mbele yake, lakini wao wenyewe wameongea kwamba watakuwa makini naye ili waweze kupambana naye. Ni siku nyingine tena ambayo leo siku ya Simba Sport Club inatakiwa kuingia uwanjani kwa kiingilio kidogo yani cha chini inakuwa ni 5,000. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mido Fabidigo katika Vumbua TV.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.